Cheza na timu ya Fountain Gate pale Arusha, lakini ratiba ya mechi zote nne zilizobaki Yanga iko hivi bana. Mechi nne za mwisho Kadege, kama ulikuwa hujui, mnaanza na Fountain Gate kwa maana ya Alhamis tarehe 18 ya mwezi huu wa sita, wanipata uzuri eh.
Wanafunzi washakufa hao. Mm.
Baada ya hapo Katalambula Yusufu, Yanga anacheza na Azam FC.
Okay.
Yanga na Azam FC watavuka maji.
Eh.
Mm.
Yanga na Azam FC uwanja ni visiwani Zanzibar, New Amani.
Jumamosi, Jumapili.
Amani Complex.
Wanipata uzuri eh.
Yeah.
Mchezo huu utapigwa pia mwezi huu huu wa sita
Nyumbani.
Mm.
tarehe 24.
Mm.
Kutoka tarehe 18 pale kuna 19, 20, 21, 22, 23, siku tano mnapumzika.
Mm.
Mm.
Wanipata uzuri eh?
Eh.
Yeah.
Bana, baada ya hapo Yanga atarejea nyumbani kwenye dimba la KMC dhidi ya TRA United.
Mm. Eh. Kafa huyo watoza ushuru.
Unanipata uzuri eh?
Ndio.
Timu dume kweli kweli kwa Young Africans hii.
Kasubutu yake huyo.
Mchezo wenu huu utapigwa tarehe 27. Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Niko na wataalamu wa kazi, wataalamu wa mambo, Yusufu Katalambula Katalawati, mzee wa mambo vipi, lakini bila kusahau niko naye hapa Kadege Chauya, bwamba kweli kweli, aka Domo Jumba la Maneno. Tuko hapa, utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu bila shida wala shaka yeyote ile. Mzee wangu Kadege,
Ah.
afya yako ni njema?
Ah, namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Nimesikia ulisafiri, ulikuwa Morogoro mji kasoro bahari, wazima, mambo yako vizuri eh?
Eh. Toka kidogo mambo yako sawa.
Sawa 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 bana.
Yamekaa vizuri.
Katalambula Yusufu, wengi hupenda kukuita Katalawati, kwa vizuri, mambo vipi?
Naam. Yeah. Nipo poa. Alhamdulillah.
Mungu mwema inshallah, shwangu
Kabisa. Morocco bingwa.
eh?
Morocco bingwa.
Eh.
Afcon
Yeah. Ah, sio AFCON, World Cup.
World Cup
okay.
Mm.
au kombe la dunia.
Huenda bado naota, nafikiri tukupe muda uamke usingizini, kwa sababu usingizi mzito.
Eh, eh,
Mm.
Nafikiri hata Kadege unaona yupo kwenye usingizi mzito, kuna mambo hayako sawa.
eh, kuna jambo. Mm.
Mliniambia hivyo lilivyopita.
Sawa sawa. Mm.
Okay.
Ilivyopita mliniambia hivyo, nikakutana na Spain nikamtoa, Belgium nikamtoa, Morocco nikamtoa.
Okay.
Eh,
Basi Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu.
amin. Amin.
Kujaze magumu.
Bana, tuko live kweli kweli hapa. Ligi kuu ya soka Tanzania bara inarejea tena kwa michezo kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi tunaanzia pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Young Africans wao watashuka dimbani siku ya Alhamis.
Mm.
Tuko live, game on, ndivyo ambavyo tunazungumza hapa, lakini ni mchezo wa aina gani? Vikosi vinatakiwa viwe vipi? Basi ungana nasi ili tuweze kupatia madini kweli kweli. Bana, Young Africans yuko zake Arusha, anacheza na Fountain Gate kule kule Arusha.
Yeah. Mm.
Nianze na Katalambula Yusufu, ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho yanatakiwa tukitarajie kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Fountain Gate? Lakini pia tutatazama ratiba yote ya michezo ya Yanga iliyosalia, tarehe pamoja na viwanja husika.
Yeah. Nafikiri ni must win game, yaani ni mechi ambayo hakuna excuse kwa Young Africans.
Okay.
Yaani kwa namna yoyote ile wanatakiwa kuweza kupata ushindi, kwa sababu kwenye michezo minne ambayo imebaki, mchezo wa Fountain Gate ni mchezo ambao huwezi hata ukauhesabu kwamba ni mchezo mgumu kutokana na aina ya kikosi chao Fountain Gate, lakini pia current performance yao ilivyo, unaona kabisa Young Africans lazima aweze kupata ushindi ili kujihakikishia anaenda kutetea ubingwa wa NBC Premier League. Ukiangalia Young Africans fixture yake kwa sasa hivi, nadhani mechi ngumu ambayo yeye anaiwaza ni dhidi ya Azam FC ambayo taarifa zimetoka kwamba itaenda kupigwa visiwani Zanzibar.
Yes.
Lakini pia hapo kuna TRA ambao pia ni moja ya timu ambayo ilimzuia Young Africans na wakagawana alama. Hizo ndo timu ambazo walau Young Africans anaweka nguvu. Lakini ukiangalia kwa Fountain Gate, kwangu mimi naona ni mchezo mwepesi sana kwa Young Africans na anatakiwa kushinda kama kweli anataka ubingwa.
Okay.
Lakini pia ukiangalia kikosi cha Young Africans, wachezaji ambao wapo nao Bado level yao ni kubwa sana ukilinganisha na wachezaji wa Fountain Gate. Nimeona kiwango cha Dep alivyorudi dakika chache ambazo amepewa, ameonyesha kwamba kwa namna gani anahitaji kuanza katika mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo mwepesi sana kwa Young Africans dhidi ya Fountain Gate.
Okay. Bana Kadege Chauya, mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga, afya yako najua iko njema kweli kweli. Umesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, umetoka Morogoro umerejea tena. Natumaini afya yako iko vizuri kweli kweli. Vipi kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Fountain Gate pale Arusha, mambo yako vizuri? Kabla tujatazama ratiba yenu yote ya michezo iliyosalia ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa maana ya michezo minne yote, nitawapa hapa ratiba kwa maana ya tarehe pamoja na viwanja wapi na kwenda kupigwa michezo hiyo. Mchezo wenu huu wa mbele uko vizuri?
Sisi kama tunavyosema, hii ndio kauli tunarudia mara kwa mara.
Yes.
Sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga, zimbaki mechi zetu 4.
Ndio.
Hatutamuacha mtu.
Hata Azam FC.
Nasema hivi, aje yoyote mbele, hata kama tukikuwa kwenye kombe, sio la Morocco yuko ndani, sio la Madrid yuko ndani, sio nani yuko, yani tungekuwa tunapasua tu kwa sababu tunakwenda kutangaza ubingwa wetu.
Watano mfululizo.
Watano mfululizo. Uelewe kwamba kama tutateleza kidogo tu au kama tutatokea sitofahamu kidogo tu, kuna mtu nyuma anakuja anatupumulia huko.
Hata TRA hawezi kuachwa salama.
Nasema hivi, Awe TRA kwanza hawa nawashangaa sana. Hawa si ndio wale watoza ushuru wa kusanya kodi Wanakujaje kwenye mpira kazi yao kutoza ushuru?
Ndio. Hawa watoza kodi hawa.
Wasimame kwenye mambo ya ushuru. Hawa tutakwenda kupata kipigo kikubwa sana. Katika watu ambao tunakwenda kuwapiga kipigo kikubwa cha Mbamwizi kina Chabwedo hao. Hawa tutakuwapiga goli Chabwedo, Chabwedo.
sio Chabwedo. Chobwedo. Anaitwa Chobwedo.
Tunawataka kweli kweli hao. Kwa sababu tutamwacha mtu.
Ndio.
Kundi letu.
Bana, hata JKT na hii ngoma ya JKT inapigwa pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Pale ndio pazuri, walikufa 2-2 pale. Au mmesahau juzi tu.
Ilikuwa sio ligi lakini.
Nasema hivi walifungwa.
Ndio.
Si mpira.
Ndio.
Tena ile ndio ilikuwa ligi tena ndio mashindano yale ndio magumu kwa sababu ilikuwa mtoano. Swalilia pale pale. Sina tiririka tu bwana. Nimekwambia tumwachi mtu. Hata mbele kulikuwa na Simba na nani na nani. Hapo ni mtu Hey!
kwa michezo iliyobaki.
Tunakwenda kutangaza ubingwa na mwachaje mtu? Unaambia sasa ukiteleza tu. Kuna mtu nyuma anakuja yupo wangu wangu huko. Kwa hiyo tuko makini mno.
Neno ulitumia wangu wangu umenikumbusha mbali kweli kweli.
Wako spidi.
Watu wako hatari huko nyuma wanakuja kwa spidi ya Ndio.
Wote fanya makosa tena sisi. Bana kutangaza ubingwa.
Ndio Kadege, nimekupata na nimekupokea vizuri kweli kweli kwa namna ambavyo tumezungumza hapa. Ni kwamba mko tayari kukabiliana na timu yoyote ile inayocheza ligi kuu ya soka Tanzania bara na muwezi kumwacha yoyote. Na kukumbusha tu Alhamis ndio Yanga Africans anacheza na timu ya Fountain Gate pale Arusha, lakini ratiba ya mechi zote nne zilizobaki Yanga iko hivi. Bana, mechi nne za mwisho Kadege, kama ulikuwa hujui, mnaanza na Fountain Gate kwa maana ya Alhamis tarehe 18 ya mwezi huu wa 6.
Wanafunzi washakufa hao.
Walipata uzuri. Baada ya hapo Katalambula Yusufu, Yanga anacheza na Azam FC.
Okay.
Yanga na Azam FC watavuka maji. Yanga na Azam FC uwanja ni visiwani Zanzibar, New Amani.
Jumamosi, Jumapili.
Wanipata uzuri.
Yeah.
Mchezo huu utapigwa pia mwezi huu huu wa 6 tarehe 24. Kutoka tarehe 18 pale kuna 19, 20, 21, 22, 23. Siku tano mnapumzika. Wanipata uzuri.
Yeah.
Bana, baada ya hapo Yanga atarejea nyumbani kwenye dimba la KMC dhidi ya TRA United.
Kafa huyo watoza ushuru.
Unanipata uzuri?
Ndio.
Timu dume kweli kweli kwa Young Africans hii.
Yake.
Mchezo wenu huu utapigwa tarehe 27. Kutoka 24 mtapumzika tarehe 25 na 26. 27 mnakuja kucheza na TRA United.
Sema mnaenda kuwafunga TRA.
Uhakika asilimia zote.
Nimekwambia hapo ni mtu hapo.
Sawa. Sasa mchezo wenu wa mwisho kutoka tarehe 27 unakuwa tarehe 30 na JKT Tanzania. Uwanja ni pale Meja Jenerali Isamuhyo. Kutoka mechi yenu ya Fountain Gate ambayo mtapumzika siku 5. Zilizobaki zote mtakuwa mnapumzika siku tatu tatu tu. Yaani game yenu na ya Azam mtapumzika siku 3, mnacheza na TRA, mtapumzika siku 3, mtakwenda kumaliza na JKT. Nipata uzuri. Hiyo ndio ratiba Ya Young Africans ya kumalizia ligi kuu ya soka Tanzania bara. Katalambula Yusufu, tarehe 18, 24, tarehe 27 na tarehe 30 Young Africans anacheza. Ratiba imekaa vipi ukilinganisha na ugumu wa mechi ambazo anakwenda kukutana nazo? Je, imebana sana? Na je, unaona harufu ya kupoteza kulingana na ugumu wa ratiba hii kwa Young Africans?
Ratiba ni ngumu. Ratiba ni ngumu kwa sababu zile session training ambazo anazifanya mwalimu huwa anatumia siku moja kwa ajili ya kujiandaa. Alafu baada ya hapo kwenye utendaji walau apate siku 3. Lakini kwa Young Africans itakuwa ngumu kwa sababu wanapumzika siku 3. Kwa maana siku moja mwalimu ataitengeneza, siku moja atafanya, alafu siku inayofuata ataamkia katika mechi. Kwa hiyo kitu ambacho kitafanyika ni kwa mwalimu kubadilisha utaratibu wake na kuhakikisha mechi ya kwanza ikiisha, hapo hapo immediately yanaanza maandalizi ya mchezo ambao unafuata. Lakini ukiangalia timu ambazo Young Africans anaenda kukutana nazo, ukitoa Fountain Gate, kwa maana unaizungumzia Azam, TRA pamoja na JKT Tanzania, hizi ni timu ambazo mara nyingi sana zinakuwaga ngumu kwao Young Africans. Tukianza na Azam FC, ni timu ambayo tayari imeshawahi kumfunga, timu ambayo mara kadhaa inamsumbua, sare nyingi zimepatikana. Tukija katika timu ya TRA ambao walikuwa Tabora, timu ambayo pia iliwahi kumfunga tena mkubwa, kumfunga goli 3, sio kitu kidogo, lakini pia timu ambayo msimu huu pia imeweza kupata sare. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu ambayo ina uwezo wa kusubutu kufanya chochote mbele ya Young Africans. Lakini tukija kwa JKT, amewahi kupata sare kwa misimu ya hivi karibuni, hasa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni timu ambayo ina uwezo wa kupata hata pointi moja mbele ya Young Africans. Kwa hiyo kwa kuangalia rekodi zilivyo, unaona kabisa ni fixture ngumu sana. Lakini Young Africans anayo faida. Hatujaiangalia Simba na ratiba yake na vile ambavyo anaenda kucheza, lakini tukiashumu kwamba Simba ashinde mechi zote, bado Young Africans anayo faida, na faida ambayo ipo nayo ni faida ya idadi kubwa ya magoli ambayo ni ngumu. Ukiangalia hata vile Simba ambavyo anacheza kuifikia ina ugumu zaidi ya magoli 12. Ukiangalia bado Young Africans pia anao room ya kuweza kuongeza magoli hasa katika mchezo wao dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo unaweza ukaona kama itatokea labda Young Africans labda akapata ugumu iwe kwa Azam ama kwa TRA ama kwa JKT Tanzania, unaweza ukaona kama Simba atashinda mechi zake zote watatie point, lakini Young Africans anayo faida ya yeye kuweza kuwa na idadi kubwa ya magoli, kwa maana goal difference. Lakini nimeona sheria pia imebadilika kama nimeona vizuri kwamba ikiwa wamefanana point, kuna kigezo kingine cha kuangalia nani ana magoli mengi ya kufunga, lakini pia kuna kigezo cha head to head ipo vipi. Ukienda kwa head to head, Young Africans inambeba kwa sababu mechi ya nyumbani alipata sare ya 0-0, lakini mechi ya ugenini sare ya 2-2, kwa unaona ana goli la ugenini. Lakini tukija kwa goal difference bado Young Africans anao faida, lakini kwa magoli ya kufunga bado Young Africans anao faida. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Simba kuweza kupata ubingwa mbele ya Young Africans kwa kwenda kuiana point. Kwa hiyo inamlazimu sasa Simba aombee Young Africans aweze kupoteza na yeye aweze kushinda michezo yake yote ambayo imebaki. Lakini pia kwa kuangalia mechi hizi tatu, Young Africans kupoteza pointi 3 pia kwangu naona ni ngumu, kwa sababu tumeona Azam jinsi ambavyo yupo na mechi za hivi karibuni kiwango chake hakijawa kizuri mbele ya Young Africans. Ukiangalia Young Africans anaenda kucheza na Azam akiamini kwamba bado michezo miwili kuweza kupata ushindi. Unaona kabisa bado Young Africans pia atakuwa comfortable, yupo nyumbani, wapo kule visiwani, pia ana rekodi nzuri Young Africans akiwa kule. Kwa hiyo unaweza kuona kuna asilimia kadhaa ambazo zinaonyesha Young Africans anaweza kuwa na mchezo mzuri dhidi ya Azam FC. Tukija kwa JKT Tanzania, tayari ameshavunja ule mwiko katika michezo mitatu ambayo amecheza, miwili alilazimishwa sare, lakini msimu huu ameweza kupata ushindi wa magoli 2 katika kombe la CRDB Federation Cup. Kwa hiyo unaweza kuona pia Young Africans anaweza kuanzia hapo kuhakikisha kwamba anaenda kupata ushindi katika mchezo huo. Lakini dhidi ya TRA, tunajua TRA ni wazuri sana wakiwaga Arusha, lakini wakivuka kuja huku Dar tumeona amekula chuma 4 dhidi ya Simba na baadhi ya mechi zingine amekuwa kistruggle. Kwa hiyo Young Africans pia nao advantage ya kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi Bado hakuna asilimia labda 100 za kusema kwamba nani bingwa, lakini Young Africans amekuwa na faida nyingi ukiacha kuwa mbali na point, lakini pia ametengeneza uwiano mzuri wa magoli ambao pengine labda anaweza kumsaidia mwishoni mwa msimu. Lakini kuhusu ratiba bado nakubali ratiba ni ngumu, na timu ambazo zimebaki ni timu ambazo pia mara kadhaa zimekuwa zikimsumbua Young Africans.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Yusuf Katalambula anatupa chambuzi nzuri kweli kweli kulingana na ratiba ya Young Africans iliyobaki ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, michezo minne. Young Africans tunaitafuna kweli kweli, siku tatu tatu tu ndizo ambazo anapumzika kukabiliana na michezo hii, mingine inaonekana kuwa migumu kama si yote iliyosalia. Young Africans na Azam FC, bonge moja la mechi. Young Africans na TRA, mechi ngumu kweli kweli hiyo, lakini Young Africans pia anakwenda kumaliza na JKT Tanzania, hatari kweli kweli. Young Africans amepata ushindi mara moja tu kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, anarejea tena. Wana nafasi kujiuliza vijana wa JKT, je, Yanga alipataje ushindi huu ingawa uwanja huu umekuwa mgumu kwake? Kadege Masa Shibobo, domo jumba la maneno, kuelekea kwenye hii ratiba, nini hasa ambacho nakiona? Naona kama mtajikwaa sehemu moja hivi. Je, auone ukidondoka kwenye hii ratiba ngumu kweli kweli?
Yaani kwa Yanga ile au kwa JKT wale?
Ndio. Sio JKT tu, kuna Azam pia.
Yaani nikwambia vipi?
Alafu Azam napeleka nyumbani. Unajua Azam Katalambula, Zanzibar ni kama nyumbani kwao. Azam FC.
Azam.
Hawashindi Yanga.
Wana vinasaba na Zanzibar.
Na sawa, haishindi Yanga. Hawaishindi Yanga.
Ila Yanga fan base yake
Yanga ndo kabisa, Yanga
Mzee Bakhresa anaishi Zanzibar eh?
Eh.
Mzee Bakhresa eh?
Yeah.
Anaishi Zanzibar.
Sio anaishi Zanzibar vile kule kama ndo kwao tuseme.
Unanipata uzuri eh?
Lakini kuishi anaishi Dar es Salaam.
Nyumbani.
Sasa okay.
Huwezi kuwa tajiri ukaishi Zanzibar we.
Mzee Kadege.
Nani?
Mzee Kadege. Zanzibar pazuri wewe.
Sawa pazuri, lakini sio pa kuishi tajiri.
Uf.
Mara mwisho umeenda lini?
Matajiri wanaishi sehemu yenye Zanzibar.
Mara mwisho umeenda lini?
Hebu tuzungumze kwenye hii ratiba. Nini hasa ambacho nakiona Kadege?
Ninachokiona hapo ni kama nimekwambia, kila anayekuja mbele ni kutafunwa tu. Hata kama Yanga icheze asubuhi, mchana, jioni, haponi mtu. Yanga amejipanga bwana. Yanga hataki masiara.
Okay.
Na pia tukikumbuka kumbukumbu za nyuma. Si tarehe moja, si tarehe ngapi tumepoteza lile kombe la Ndoto Cup kule Zanzibar.
Yeah.
Sisi tuna uchungu. Nakupata tuna uchungu. Kwa hiyo mechi zilizobaki hizi. Nimekwambia atakaye kaa mbele akae mtu wowote.
Okay.
Timu yote mnayoiamini nyie ije hapo mbele. Kipigo lazima kipate. Kwa hiyo Yanga anakwenda kwa furusha tu moja kwa moja.
Yeah.
Goli tatu kwenda mbele, goli tatu hakuna cha uwanja, sio kashinda mechi moja, wala uwanja usi Jisamulo sio nini. Sisi ni kwenda kushinda tu mechi zilizobaki. Hicho kinachukua makombe yetu, yanarudi pale Jangwani.
Okay.
Nyie kwa nini hamuelewi?
Na hii inaitwa sako la nyani ngedele ya poni. Inaitwa sako la nyani.
Yaani mchaka mchaka yake sio mchezo.
Ngedele ya poni.
Semeje sisi? Sisi hatumwachi mtu awe Simba awe nani awe nani. Sisi hatumwachi mtu, tunakwenda kuchukua makombe yetu.
Sawa.
Iwe uwanja popote pale. Kwanza kwa chanzo ulichokisema kiwanja cha Amani. Uwanja wa Amani. Uwanja umetulia. Uwanja wa Yanga. Nyumbani kwa Yanga. Azam anatokaje?
Tuombe Mungu inshallah.
Sasa pale pale juzi juzi hapo.
Tuombe Mungu. Kakutane na Tuombe Mungu.
Au umesahau tena malai. Sina tilika tu, hakuna cha kuomba Mungu. Kuomba Mungu hapo na uwezo uwe nao. Yanga na uwezo.
Sasa tusemaje Kadege?
Kwamba Yanga anakwenda kuchukua kombe lake na kwenda kumfunga Azam sio chini ya goli 3.
Sio unasema tuombe Mungu.
Na Mungu yuko upande wetu. Mungu atakuwa upande gani?
Yanga walimwomba Mungu wacheze na malaika na maana.
Si Mungu yuko upande wetu bwana.
Yanga ana maana.
Sawa, nimekupata uzuri kweli kweli Kadege Basa Shiba Babashne Domo jumba la maneno. Umezungumza mengi na mazuri, lakini Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi? Umelichambua vizuri kweli kweli kandanda, hasa ratiba ya Young Africans kumaliza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Hivyo ndivyo ambavyo tunazungumza na kudunda dunda. Jina langu naitwa Cisco, ndivyo ambavyo nakata ibada ya kwanza kweli kweli bila shida wala shaka. Katalambula upo?
Nipo vizuri.